Nataka nichukue nafasi hii kumwambia kwamba wizara yake ina changamoto nyingi sana, na hizi changamoto ni za muda mrefu. Kwa hiyo yeye ujio wake ambao ni kama miezi mitatu hivi ameyarithi haya matatizo. Kwa hiyo lakini ni mategemeo yangu kwamba kwa sababu mimi namfahamu kwa uwezo wake na ufuatiliaji wake wa mambo na utashi wake, ni imani yangu kwamba hizi changamoto nyingi ambazo wamezipata wananchi hasa wanaoishi pembezoni mwa hifadhi zitapata suluhisho la kudumu. La kwanza ni uvamizi wa wanyama wakali ikiwemo tembo. Swala hili limeleta changamoto sana, na mimi nataka nizungumzie hasa kwa jimboni kwangu, jimbo la Kisesa au wilaya ya Meatu kwa ujumla. Hivi sasa tunavyozungumza zaidi ya watu 20 wameshauawa na tembo. Lakini pia zaidi ya watu 10 walishajeruhiwa na tembo pamoja na wanyama wengine wakali kama chui. Lakini jumla ya nyumba 480 zimebomolewa. Lakini pia jumla ya kaya 415 zenye jumla ya hekari 2086 zimeharibiwa mazao yao. Magunia ya mahindi, mtama, michembe yaliyoliwa ni zaidi ya magunia 1500 ambayo ni sawa na tani kama ni zaidi ya magunia 1500 ambayo yamekwisha kuliwa, ambayo ni kama tani 150. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hili tatizo la tembo, lakini wameuawa zaidi ya ng'ombe 9, wameuawa zaidi ya kondoo 7, wameuawa zaidi ya mbuzi 19. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hili tatizo la tembo ni kubwa namna gani. Lakini kinachonipa tabu zaidi ni kwamba waziri anakuja kwenye bunge wala haelezi ukubwa wa hili tatizo. Mimi nimetoa takwimu tu za wilaya moja, lakini je, takwimu za nchi nzima zenye matukio ya namna hii ilishindikana namna gani kusema kwamba watu waliouawa na tembo katika nchi nzima ni hawa, mashamba yaliyoshambuliwa ni haya, mazao yaliyoliwa ni haya, kwa sababu wizara hii inazo takwimu zote. Lakini la pili, kushindwa kueleza, wananchi wamekuwa wakidai madai yao ya fidia pamoja na kifuta machozi. Na maombi yote hayo yameletwa hapa wizarani. Kwa nini waziri ameshindwa kusema mpaka sasa hivi kama serikali inadaiwa shilingi ngapi na wananchi kwa ajili ya fidia? Na kwa nini tumekuwa tukiwalipa wananchi hawa kwa kusuasua? Mwananchi nyumba yake imebomolewa, mazao yake yameliwa, hana chochote, hana pa kuanzia. Fidia anaandika inachukua miaka 4. Tatizo ni nini? Lakini pia ni lazima kuweka kusema hadharani kwamba ni mkakati gani sasa, ni programu gani mpya ya serikali kama mikakati ambayo tunaendelea kuiweka mpaka sasa hivi, lakini tembo bado wanaendelea kuua watu, lakini wanyama wakali bado wanaendelea kuua watu. Ni programu gani ambayo tulioiweka na mikakati gani mipya tulioiweka ili kuhakikisha kwamba hawa tembo hawaui tena watu, hawaharibu mazao ya watu, hawaharibu mashamba ya watu. Kwa hiyo haya yote yanaleta shida kwanza, kana kwamba serikali haina nia ya dhati ya kupambana na hili jambo. Kwa hiyo ni lazima waziri atakapokuja alete kabisa, waeleze Watanzania mpaka sasa hivi tunadaiwa fedha kiasi gani za fidia, tunadaiwa fedha kiasi gani za kifuta machozi. Tatizo la kutokulipa wananchi kwa wakati ni nini? Fedha sisi ndio tunaamua, na bajeti ndio hii, na tunaenda kwenye bajeti kuu, na kabla ya bajeti kuu huyu waziri atakiwe kuleta orodha ya fedha, alete bango kitita la madai ya wananchi wa nchi nzima wanavyoidai serikali kuhusiana na swala la fidia, lakini kuhusiana na swala la kifuta machozi, ili bunge sisi tuamue wananchi hao wakalipwe fedha zao ili waweze iwasaidie katika maisha, iwasaidie katika hizo changamoto walizozipata. Lakini swala lingine ambalo hili ni swala ambalo linalohusu hifadhi zetu kama hifadhi zetu ni swala la uvamizi wa mimea vamizi. Hifadhi zetu zimevamiwa na mimea vamizi. Hifadhi zetu ambazo ziko chini ya mamlaka ya TAWA, ziko chini ya mamlaka ya TANAPA, ziko chini ya mamlaka ya NCAA, ziko chini ya TFS, zimevamiwa na haya mimea vamizi. Na hii mimea vamizi inapovamia kwenye hifadhi zetu ndio changamoto pia namba moja inayopelekea wanyama wakimbie porini kuja kwenye makazi ya watu. Sasa lakini hatuoni mkakati kamili ambao unawekwa na serikali kwa ajili ya kupambana na hili jambo. Hii mimea ikivamia kwenye, na hifadhi zetu nyingi zimevamiwa mpaka sasa hivi, na tusipokuwa makini hifadhi zote zitamalizika, kwa sababu mimea hii ikivamia, ujue kwamba kunakuwa na athari kubwa sana za kimazingira, lakini kunakuwa na athari kubwa sana za kiuchumi. Kunakuwa na athari kubwa sana kwa sababu nyanda za malisho zinakuwa zimeharibiwa baada ya hayo Hayo mamea vamizi hayo yanayo. Kwa hiyo kama nyanda za malisho zikiharibiwa, maanake wanyama wanakosa malisho. Na baadhi ya mimea hii inafyonza maji mengi sana kwa wakati mmoja. Kwa mfano kuna mmea unaitwa mrashi ambayo scientific name yake ni Prosopis juliflora. Huu mmea unafyonza maji lita 36 kwa siku. Sasa kama una mimea mingi katika hifadhi zako zinafyonza maji kwa namna hiyo, kwanza lazima zitatengeneza ukame, lazima maji yatapungua kwenye hifadhi, lakini lazima hata ardhi yenyewe itapoteza ubora wake, afya ya udongo itaharibika. Sasa huoni tatizo kama hili ambalo tayari maeneo yetu mengi hata kwenye ranchi za mifugo yamevamia haya mimea vamizi, lakini hata pia kwenye hifadhi zetu yamevamia. Sasa huoni mkakati ambao umewekwa hapa na waziri wa kuhakikisha kwamba hili tatizo kubwa linatokomezwa ili kuweza kuhakikisha kwamba hifadhi zetu zinaendelea kuwepo. Tungetegemea kwamba kungewepo na program yote ya kwenda kuyang'oa. Tuna vijana wengi wa JKT huko, timu kubwa, unaweza kuinvite vijana wakavamia hifadhi zote wakang'oa mmea mmoja baada ya mwingine, waka apply zile chemicals hata kama ni kwa kupuliza, tukafuatilia mmea kwa mmea, tukahakikisha kwamba hifadhi zetu ziko salama. Lakini jambo lingine ambalo nataka kulizungumza tu ni jambo la kawaida hapa la maaskari wa TAWA na maaskari wa TANAPA ambao walishiriki katika uondoshaji wa wananchi katika mamlaka ya Ngorongoro. Vijana hawa wako 73 walifanya kazi hiyo toka Oktoba mwaka 2022 wakaimaliza, lakini mpaka leo hii hawajalipa fedha zao zaidi ya milioni 113,150,000 mpaka leo hawajalipwa. Sababu za waziri atueleze kwa nini vijana hawa hawajalipwa fedha yao na kazi ya serikali wameshaifanya vizuri tu. Swala lingine ambalo nataka kulizungumza ni migogoro ya wahifadhi na wananchi wanaoishi kando kando. Hili ndio tatizo kubwa ambalo limeleta sintofahamu kubwa hapa nchini. Matatizo mengi yanatokea, wananchi huko wanauawa, wananchi wanapigwa risasi, mara na maaskari na wenyewe wanauawa, lakini pia mifugo inataifishwa, mingine inataifishwa kiholela. Ni matatizo makubwa ambayo yanasababisha shida kubwa na yamedumu kwa muda mrefu bila suluhisho. Na mimi najiuliza, waziri mwenye dhamana yupo, makatibu wakuu wapo, wakurugenzi wapo, wakuu wa wilaya wapo, wakuu wa mikoa wapo kwenye maeneo husika. Iweje tuwe na migogoro isiyokuwa na suluhisho? Au viongozi wetu ni sehemu ya migogoro hiyo? Au viongozi wetu ni wanufaika wa migogoro hiyo? Iweje una safu ya viongozi mpaka mwenyekiti wa kitongoji, kutoka mpaka mwenyekiti wa kitongoji, halafu uwe na migogoro isiyokuwa na suluhisho? Kwa nini haya yametokea? Labda la kwanza labda nalotaka kusema jambo la kwanza linaloleta migogoro mikubwa ni kweli tunao wananchi ambao wanavunja sheria kwa kuingia ndani ya hifadhi na kuchungia mifugo. Tunao wananchi ambao wanavunja sheria kwa kuingia ndani ya hifadhi na kuanzisha makazi. Tunao wananchi ambao wanaingia ndani ya hifadhi wanaenda kuchoma mkaa, wanaenda kuchoma moto, wanaenda kufanya uvunaji haramu wa misitu, uvunaji haramu wa nyara za serikali. Wapo wananchi wa namna hiyo, na hili swala limekuwa likileta pia changamoto kubwa sana. Lakini tuna tatizo la kuwa na wataalamu wataalamu ambao wanatumia kigezo cha sheria, wanasingizia sheria kwenda kusimamia sheria ndani ya hifadhi, lakini wanazivunja sheria zingine zote. Kwa sababu tu yeye anasimamia wanyamapori, basi anavunja sheria zote za haki za binadamu, zote zinavunjwa, lakini hata haki za mifugo zote zinavunjwa kwa kisingizio kwamba yeye ni msimamizi wa sheria. Hiyo ni jambo namba moja ambalo limekuwa likileta migogoro mikubwa baina ya wananchi lakini na hifadhi zetu. Lakini swala la pili ni matumizi makubwa ya nguvu yanayofanywa na maaskari wetu wa uhifadhi wanapoenda kutekeleza majukumu yao ya ulinzi wa rasilimali. Na nguvu hizo zinaenda kusababisha vifo kwa wananchi, ulemavu kwa wananchi, lakini hata mpaka mifugo na yenyewe inapigwa risasi. Unaona kabisa kuna matumizi holela ya silaha, yani si matumizi tena ya kimaadili na kisheria kama inavyosema sheria ya Firearms and Ammunition Control Act ambayo imewawekea utaratibu maaskari namna ya kutumia silaha. Lakini sasa ni kama vile kuna matumizi ya ovyo ya silaha, mtu anaamua kutumia silaha tu anavyoona. Na hii imesababisha matatizo makubwa sana ya wananchi maeneo mengi kuuawa. Kwa mfano, kwa takwimu tu nilizo nazo za kutokea Julai 2022 hadi Mei 2023, jumla ya watu 20 wameuawa kwa kupigwa risasi katika hifadhi. Kuna tuhuma za mauaji ya wananchi kwa risasi kwa kuchomwa moto, wengine kwa kuzamishwa majini na katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa takwimu ni hizo nazo tu mimi chache hapa, ni watu 20 wameuawa katika maeneo ya hifadhi zetu, hasa maeneo ya TAWA na WMA. Na naweza kutaja hata baadhi ya maeneo. Kwa mfano Isawima Kaliua mkoa wa Tabora wameuawa watu 10 kwenye hiyo hifadhi. Kwenye hiyo hifadhi, tena ni hifadhi ya jamii tu ya Isawima, watu 10 wamekufa mpaka sasa hivi. Hifadhi ya Taifa ya Katavi watu 2. Pori la Akiba la Kilombero watu 3. Hifadhi ya Taifa ya Mwalimu Nyerere watu 3. Hifadhi ya msitu wa Mkindo mtu mmoja. WMA ya Ipole Tabora mtu mmoja. Na hifadhi ya Taifa ya Manyara vijana 2 wamepotea mpaka sasa hivi hawajulikani waliko. Kwa hiyo unaweza ukaona hali hiyo ilivyo mbaya kwa matukio haya. Lakini bahati mbaya sana, baadhi ya maaskari ambao wamehusika na hili jambo hawajakamatwa, hawajashtakiwa. Mpaka sasa hivi wako kazini. Naamini kwamba na lazima tuamue sisi kama bunge, hawa watu wote ufanyike uchunguzi wa kina katika maeneo yote ya mapori yetu, kuchunguza matukio ya mauaji na utesaji nje ya sheria. Maaskari wote waliohusika na haya mambo kwanza wafukuzwe kazi, wakamatwe na washtakiwe mara moja. Na hili jambo ni lazima lifanyike kwa haraka ili kuleta uzingatiaji wa sheria. Hii sheria, hii nchi ni nchi inayoheshimu misingi ya sheria. Haiwezekani matukio kama haya yakatokea halafu ikawa sawa tu. Na bahati nzuri hata waziri mwenyewe kwenye hotuba yake amezungumza baadhi ya maaskari wameuawa. Wewe, si rahisi, si jambo rahisi wananchi tu wamuue askari. Askari wa wanyamapori ana silaha na kila kitu, wananchi wamuue, sio jambo la kawaida. Lazima kuna mambo ambayo sio ya kawaida, ndio maana haya mauaji yanatokea, na ndio maana nasema ni lazima ufanyike uchunguzi wa haraka sana usiozidi mwezi mmoja, kuhakikisha kwamba mapori yote kwenda kuangalia humo hao maaskari, tuna maaskari wa aina gani ambao wanaweza kuwa wanawawinda wananchi kama wanyama, tukajue na kuchukua hatua haraka sana ili mambo haya yakomeshwe na yasijirudie tena. Lakini swala lingine ni swala la wafugaji walioshinda kesi mahakamani, mifugo yao kutokurudishiwa. Tuna mifugo tuna ng'ombe zaidi ya 11,438 ambayo ya wafugaji ambao wameshinda kesi mahakamani, mifugo yao haijarudishiwa. Hii ni kinyume na katiba ya nchi yetu ambayo inasema kwamba mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki. Sasa sababu za kutokurudishiwa wafugaji mifugo yao ni nini? Wengine wana miaka 6, wengine wana miaka 2, wengine wana miezi kadhaa. Kwa nini wasirudishiwe mifugo yao? Na serikali tuitake ihakikishe kwamba ndani ya bajeti hii tunayoipitisha lazima swala la kuhakikisha kwamba mifugo ya wafugaji wote wanaodai fedha zao mwaka huu walipwe tena mapema sana, ili waendelee na maisha na haki na zawadi yao waliopewa na mahakama ambayo ni halali yao ya msingi. Lakini tuhuma za kuvamia wananchi majumbani, zipo tuhuma. Maafisa wetu wa wanyamapori sasa hivi wanatoka kabisa kwenye maeneo, wanakwenda kwenye maeneo ya wananchi kwenda kuwavamia. Unavamia mpaka hata usiku. Na tunao mfano Mzee Makula Yankami kule Kaliua kule, usiku wa manane amevamiwa na kuporwa milioni 14, na kesi hii iko kituo cha polisi mpaka sasa hivi cha Usinge. Malalamiko haya yako kituo cha polisi cha Usinge. Yako matukio mengine, maaskari wetu wanaenda mpaka kupola mazao ya wananchi, wanaenda kupola mpaka mpunga. Kuna huko huko Kaliua wamebeba mahindi magunia 10, wamebeba magunia 90 ya mpunga. Sasa yote haya yanatokea na yapo na yako wazi tu. Viongozi wa vijiji wapo, viongozi wa kata wapo, watendaji wa vijiji wapo, polisi wapo na maeneo wote wako kule, na yote haya yanafanyika, yamechukuliwa kama ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo mambo haya hayawezi kukubalika kabisa. Lakini jambo la nne ni kukataza matumizi mseto kwenye maeneo ya WMA. Hizi WMAs wakati zinaanzishwa wote tulikubaliana kwamba kwa sababu WMAs zilianzishwa ni kama ziko sasa 22 ambazo ukubwa wa eneo lake ni zaidi ya hekari milioni 2. Sasa tulikubaliana kwamba ndani ya WMA shughuli mseto zitafanyika hasa ya kuchungia mifugo, kwa sababu haya maeneo yote yalikuwa ni malisho ya mifugo. Lakini ghafla imegeuka sasa, hata ndani ya WMA ng'ombe zinataifishwa, watu wanauawa. Ndani ya WMA ng'ombe wanapigwa risasi, ng'ombe wanauawa, ng'ombe wanauzwa, ng'ombe wanataifishwa.
Wakati ni makubaliano kwamba ni lazima haya maeneo yatumike kwa shughuli mseto, lakini leo hii mambo yamekuwa tofauti na watu mpaka sasa hivi wapo waliouawa ndani ya WMA. Watu wanakatazwa kuchungia ndani ya WMA kwa sababu ilikuwa ni lazima mnakubaliana ndani ya WMA, sehemu fulani uhifadhi uendelee, sehemu fulani uchungaji kwa maana ya kulisha mifugo uendelee. Leo hilo nalo limekataliwa. Lakini jambo jingine ni hii kukosekana kwa mipaka na alama inayoonekana, utanuzi wa mipaka. Huko huko Isawima kilomita 13 wamesogeza, na waliposogeza wakaanza kukamata wananchi. Yaani unaibuka tu siku moja unaishi tu maisha ya kawaida kijijini kwako, baadaye unaambiwa humu ni hifadhi. Unaanza kukamatwa wewe, mifugo yako, na kutaifishwa na kunyang'anywa na kila kitu, na kuhamishwa na kuvunjiwa nyumba, uhame. Utanuzi wa mipaka kiholela bila shirikishi. Viongozi wetu wa vijiji wapo, wa vitongoji wapo, wa kata wapo, wa wilaya wapo, wa mkoa wapo. Haya yote yanafanyika, wananchi wamekuwa kama wakimbizi ndani ya nchi yao. Haya ni mambo ambayo hayawezi kukubalika hata kwa nusu dakika. Lakini mpaka sehemu zingine kuna GN juu ya GN. Nayo hii imekuwa ikileta usumbufu mkubwa sana na malalamiko makubwa sana, hasa GN namba 28 kule Mbarali, au Mbeya kwa ujumla, kule Kigoma. Hii GN imeleta usumbufu mkubwa sana, lakini wananchi wamelalamika we miaka we miaka. Utatuzi wa jambo hili umechukua muda mrefu na kukwamisha sana. Mifugo kusakwa na kuingizwa ndani ya hifadhi. Saa nyingine mnakuta mifugo kabisa iko nje, inaswagwa inaingizwa, na ushahidi huu tunao nchi nzima, na haiwezekani watu wasingiziwe kwamba Meatu wasingiziwe, Kigoma wasingiziwe, Mbeya wasingiziwe, Mbarali wasingiziwe, Tabora wasingiziwe. Haiwezekani. Mifugo inakamatwa sasa hivi, watu wanakuja na silaha, wanawavamia wachungaji, vijana tu wanachunga, huna hata jiwe. Wanakuja mabunduki 6 8, ng'ombe zinasakwa zinapelekwa kwenye hifadhi. Baada ya hapo tayari unapigwa faini kwamba ng'ombe zako umeingiza kwenye hifadhi, unaombwa rushwa, baada ya hapo ng'ombe wanaanza kuuzwa, baada ya hapo ng'ombe wanataifishwa, baadhi ya hapo ng'ombe wengine wanatoroshwa, wanabadilishwa. Ni mambo ambayo yanayofanyika huwezi kuamini. Lakini la mwisho katika hili eneo la migogoro hii ni mifugo inakamatwa kwamba iko ndani ya hifadhi. Wewe umekamata mifugo iko ndani ya hifadhi kwa kosa kwamba inaingia kwenye hifadhi, ni makosa mifugo kuingia. Halafu mnapoikamata mnaishikilia ndani ya hifadhi mwaka wa miezi kadhaa, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, inachunga ndani ya eneo ambalo hairuhusiwi kuchunga. Sasa haya mambo nayo haya yamekuwa yakileta shida kubwa sana. Kwa hiyo haya mambo ni lazima yatafutiwe suluhisho ili kuleta amani ya wananchi, ili kuleta amani. Na mimi nimezungumzia hasa hili eneo la wafugaji ambalo ndio hasa ni waathirika namba moja na ujirani wa uhifadhi. Sasa Mheshimiwa Waziri, najua mimi kwa ufuatiliaji wake na kwa sababu nimejitahidi kuongea mpaka na kuonyesha mpaka na kwa majina baadhi ya maeneo, na kwa sababu hapa siwezi kuainisha takwimu zote nilizo nazo, nina ushahidi mwingi wa kutosha wa maeneo mbalimbali katika nchi yetu ambayo waziri nitampelekea lile jedwali la kila sehemu kona ya nchi na namna wananchi ambavyo wanavyohangaika na ushahidi wote, ili sasa hiyo tume atakayoiunda ya kufanya ukaguzi na uchunguzi wa haya maeneo iweze kuja na mapendekezo ambayo yataleta unafuu kwenye taifa letu. Sasa ukamataji holela wa mifugo, labda niongelee kidogo kwamba mifugo nayo inapokamatwa, tumekuwa nchi ambayo ni ajabu sana. Inakamatwa mifugo, inakaa ndani ya hifadhi, inanyimwa maji, inanyimwa malisho, inanyimwa chanjo, inanyimwa madawa, na matokeo yake inakufa tu. Yani zinakamatwa, yani jambo sisi la kawaida, ng'ombe 10,000 wako ndani ya hifadhi wote wamekufa. Jambo la kawaida tu, wala hamna mtu anayeshtuka. Na hii kwa kweli ni kinyume sana na sheria ya ustawi wa wanyama namba 19 ya mwaka 2008 na pamoja na kanuni zake. Lakini mambo haya yamekuwa yakifanyika. Lakini la pili ni mifugo kukamatwa na kushikiliwa kama ushahidi bila hata kushirikishwa viongozi. Viongozi hawajui, mwenyekiti wa kitongoji hajui, wa kijiji hajui kama mifugo imekamatwa. Kwa hiyo yule aliyezikamata anaweza akaamua kwenda kuziuza tu, kwenda kuzibadilisha. Siku mfugaji anaenda kuangalia mifugo yake, alikuwa amekamatiwa ng'ombe 1000, anakuta ng'ombe 50, anaambiwa ndio hawa hawa tuliokamata sisi, wengine wameuzwa. Na matukio haya tumekuwa tukiyaona sehemu mbalimbali yakiwa yanafanyika, lakini sheria haziruhusu hivyo. Kwa mfano kanuni ya 9(1) ya sheria ya kanuni the Animal Welfare Impounded Animal Regulation 2020 inakataza kabisa kwamba ni lazima mifugo ikikamatwa, lazima viongozi wa eneo husika washuhudie.
Lakini hata sheria yenyewe ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 na marekebisho yake ya mwaka 2002 inasema kile kifungu cha 106 kifungu kidogo cha kwanza inasema ni lazima jambo lolote linalofanyika la ukamataji lishuhudiwe na mtu mwingine, lishuhudiwe na viongozi wa eneo husika. Lakini mambo haya yamekuwa yakipuuzwa kwa sababu wanajua ikishuhudiwa ukweli utajulikana, ule wizi na utapeli unaotegemewa kuja kufanyika hautafanyika kama viongozi wa kijiji watashuhudia, kama viongozi wa kata watashuhudia, kama mwananchi mwingine atashuhudia. Swala lingine ni mifugo kuuzwa kiholela ndani ya hifadhi. Yaani mifugo inauzwa ndani ya hifadhi. Inatangazwa mnada, wanachagua watu wao wa kwenda kununua mifugo hayo. Inauzwa ndani ya hifadhi. Lakini sheria yenyewe ya wanyamapori kifungu cha 114 kifungu kidogo cha pili kinakataza kwamba mifugo ikikamatwa ndani ya hifadhi lazima iuzwe kwenye soko la wazi, maana ipelekwe kwenye mnada ikauziwe pale. Na ndio maana sasa hivi kwa mfano average ya bei sasa hivi ya mifugo ni 750,000 average ya ng'ombe mmoja. Lakini average ya mifugo inavyouzwa kwenye mapori na wataalamu wetu ni shilingi 170,000. Kwa hiyo 170,000 kwa 750,000. Kwa hiyo kila ng'ombe serikali inakosa mapato ya 570,000, ya 570,000 kwa sababu ya uuzaji wa holela. Na huu uuzaji wa holela unapigiwa debe kwa sababu ni faida kubwa. Wanakula njama na wauzaji wanaokuja kununua, mwisho wa siku wanaenda kuuza kwa bei halisi kwenye soko, wanagawana. Lakini mifugo kuuzwa, mifugo kupigwa faini kubwa ambayo hailingani na sheria zingine za nchi. Napigwa faini kubwa tu kuliko sheria zingine za nchi zinavyotaka. Kwa mfano mpiga mkaa, mchoma mkaa, yeye anapigwa faini ya shilingi ngapi? Haya, watu wanaokata miti wanapigwa faini ya shilingi ngapi? Watu wanaochoma moto, anaenda kabisa anachoma msitu mzima moto, anapigwa faini shilingi ngapi? Kwa nini adhabu zinakuwa kubwa kiasi hicho kwa wafugaji? Basi ambalo limebeba abiria liko barabarani, halina tairi, linapigwa faini shilingi ngapi? Si ni 30,000 tu. Basi la milioni 300. Ng'ombe mmoja apigwe faini ya ng'ombe mmoja apigwe faini ya 100,000. Kuna uwiano gani wa adhabu tunazoziweka? Ni lazima wafugaji wawekewe adhabu sambamba na makosa wanayoyatenda. Haiwezekani kuwepo na uonevu na ubaguzi wa aina hii kwa wafugaji. Kwa hiyo sisi wabunge lazima tulikatae hili na lazima tutake sheria ambayo itaweza kuleta suluhisho jema la wafugaji, na wafugaji nao hii ni nchi yao kama watu wengine. Sasa ni uvamizi, usimamizi na uendeshaji wa jeshi usu. Hili jeshi la uhifadhi ambalo liko TAWA, liko TANAPA, liko TFS, liko NCAA. Sasa hili jeshi hili linasimamiwaje? Haya yote mapungufu yote haya niliyoyasema yanatokeaje kwenye jeshi lenye kiapo? Jeshi lenye kiapo cha uzalendo, jeshi lenye kiapo cha utii, yanatokeaje haya? Ni lazima kuna changamoto katika jeshi letu, na lazima hili jeshi lifanywe tathmini upya ili kuweza kujua muundo wake ukoje, linasimamiwaje. Kiapo na utii na uzalendo wa hao vijana maaskari wetu unasimamiwaje na unaongozwaje? Hilo lazima lifanyike ili kuweza kulifanya hili jeshi liwe na tija zaidi, liweze kutoa mchango unaostahili kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Na hapa niseme kabisa kwamba kwanza nichukue nafasi hii kuyapongeza sana majeshi yetu, kuvipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama vyetu, kulipongeza jeshi la wananchi, kupongeza polisi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la zimamoto na uokoaji, jeshi la uhamiaji na idara ya usalama kwa kazi nzuri sana wanayoifanya ya kulinda amani na usalama wa nchi yetu, kwa kazi nzuri sana wanayoifanya ya kulinda mipaka, kwa kazi nzuri sana wanayoifanya ya kulinda raia na mali zao usiku na mchana. Na kazi hii wamekuwa wakiifanya kwa uzalendo mkubwa, na ndio maana nchi yetu imeendelea kuwa kisima cha amani, kwa sababu tuna vyombo vya usalama ambavyo vinatekeleza majukumu yake vizuri sana kwa uzalendo, kwa weledi na kwa kuzingatia sheria za nchi. Kwa hiyo majeshi kwa ujumla nayapongeza na kuyashukuru sana kwa kazi nzuri wanayoifanya kwa ajili ya Watanzania. Na Ajili ya Watanzania, na tunawatakia kila laheri waendelee kufanya hivyo, kwa sababu palipo na amani ndio mnaweza kuwa na uchumi, ndio mnaweza kuwa na maendeleo. Lakini la mwisho nimalizie kwa kuzungumzia swala la mapendekezo ya sheria. Maana hatuwezi sasa kuwa tunazungumza tu wakati bila kusema sheria gani inayotufikisha hapa. Kifungu cha 111(1)(a) cha sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 na marekebisho yake ya mwaka 2022 ndio kinachoruhusu mifugo kutaifishwa na kuuzwa. Kifungu hiki tukiondoe. Hakuna sababu ya kutaifisha mifugo. Vitu vinavyotakiwa kutaifishwa ndani ya hifadhi ni vile haramu. Mifugo sio haramu. Unaitaifisha ili iwe nini? Unaitaifisha iwe nini? Hakuna sababu, kwa sababu mwananchi huyo kama kuna adhabu aambiwe tu kuna adhabu ili alipe hiyo. Kama ni faini alipe hiyo faini, na hiyo faini haimaanishi kwamba lazima alipe ng'ombe. Yeye ataambiwa tu, ataambiwa hela kwamba faini yako ni fedha kiasi kadhaa, si basi, kwa kuingiza mifugo ndani ya hifadhi. Swala la kutaifisha linawekwa pale kwa ajili ya kufanya nini? Ilikuwa ni tulifanya makosa katika kuingiza hicho kifungu cha kutaifisha mifugo, sasa kifutwe. Pendekezo la pili ni kufanya marekebisho ya kifungu cha 106(7) cha sheria ya wanyamapori ambacho kinamruhusu mkurugenzi wa wanyamapori kutaifisha mifugo ambayo haina mwenyewe. Lakini hicho kifungu sasa hakijawekewa sharti. Lazima tuweke sharti kwamba ili atekeleze hilo jukumu la mifugo iliyokutwa ndani ya hifadhi haina mwenyewe, lazima apate kibali cha mahakama. Mahakama izinishe kwamba hii mifugo itaifishwe kwa sababu haina mwenyewe. Kwa sababu saa nyingine unaweza kuambiwa tu mifugo haina mwenyewe, kumbe mifugo ina mwenyewe, ila kwa sababu kuna njama zimesukwa ikataifishwa. Lakini mahakama ikitoa kibali itakuwa imejiridhisha kweli pasipo mashaka kwamba hii mifugo haina mwenyewe. Lakini kifungu kingine ni cha 116 kinachozungumzia faini ambayo atapigwa mtu ambaye ametenda makosa ndani ya hifadhi. Hiki kifungu kina changamoto upande wa mifugo kwa sababu kimetaja tu adhabu kwamba atatozwa faini kati ya 200,000 mpaka milioni 10. Kile kifungu cha 116 ambayo compounding of offenses, milioni 200,000, faini ni 200,000 mpaka milioni 10. Sasa inapokuja kwenye mifugo, wanapotaka kutoza mifugo, idadi ya mifugo inatofautiana inatofautiana, makundi ya mifugo yanatofautiana kuanzia ng'ombe mmoja mpaka ng'ombe 1,000 na kuendelea. Sasa ni lazima iwekwe tu adhabu ya kuonekana kabisa kwamba ng'ombe akikutwa ndani ya hifadhi, ng'ombe mmoja faini shilingi ngapi, mbuzi ni shilingi ngapi, kondoo ni shilingi ngapi, na lazima iwe faini ya kawaida. Kwa mfano faini ya kawaida ni 10,000 tu, kwamba ng'ombe akikutwa ndani ya hifadhi anatozwa faini ya shilingi 10,000. Akiingia tena kesho anatozwa, kesho kutwa anatozwa, badala ya kuwawekea wananchi faini ambazo hazina uwiano na faini ambazo zinaonekana kama vile za kuwakomoa au faini ambazo za kuonyesha kwamba wanachukiwa na serikali yao. Swala lingine, kifungu kingine cha sheria cha matumizi ya silaha ni lazima kitamke wazi. Kwanza, maaskari wa wanyamapori hawahitaji kutumia silaha za moto, isipokuwa tu watumie silaha za moto kwa masharti yaliyowekwa na sheria hiyo niliyoirejea kule nyuma, the Firearms and Ammunition Control Act, ambayo inaeleza ni wakati gani utatumia silaha ya moto, wakati gani utafanya hili. Badala ya sasa hivi hata mwananchi tu yupo tu, hana silaha yoyote, hana hata jiwe mfukoni, anapigwa risasi, anashikiliwa, anaenda kuzamishwa kwenye maji. Kwa hiyo hili nalo ni lazima lifanyiwe kazi ili kuondoa changamoto hii inayoendelea hivi sasa. Lakini la mwisho kabisa, kuondoa uwezekano wa kushikilia mifugo kama kielelezo. Hakuna sababu ya kushikilia mifugo kama kielelezo. Kwa teknolojia tulio nayo sasa hivi, unataka kundi la ng'ombe ulichunge la nini? Wakati ng'ombe wakikamatwa, anaitwa mwenyekiti wa kitongoji, anaitwa mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, watapiga picha, watatengeneza vizuri tu kama ushahidi ambao utapelekwa hata mahakamani. Hauna sababu ya kuileta mahakama kuja kutizama ng'ombe wakati viongozi wa huku chini wapo, sahihi zitawekwa na kila kitu kitawekwa, picha zitapigwa na kila kitu. Ng'ombe hao waruhusiwe waondoke.
Kama ni swala la dhamana, dhamana zitawekwa. Kuna mtu anaweza kudhaminiwa na watu wenye mali zisizohamishika, anaweza kudhamini shamba lake, anaweza kudhamini mali zake zingine. Sio lazima mifugo ikae kwenye hifadhi na kuendelea kuleta uharibifu mkubwa ndani ya hifadhi na bila sababu zozote zile za msingi. Sasa haya mimi naamini yakifanyika kwenye nchi yetu yatasaidia sana kupunguza matatizo tuliyo nayo hivi sasa. Yatasaidia sana kuweza kunufaika na mifugo hapa nchini. Baadhi ya watu wanadhani kwamba mifugo pengine hata labda haina faida, hawana faida, wanaona tu kwamba hata ikifa tu sawa. Lakini niwaambieni, mpaka sasa hivi matumizi yetu ya nyama nchini kwa mwaka ni trilioni 5. Matumizi ya nyama Tanzania, kama tungekuwa tunaagiza nje ya nchi, ni trilioni 5. Nchi hii ingekuwa inaagiza nyama nje ya nchi kwa ajili ya kuilisha, tusingekuwa na forex reserve kwenye benki kuu. Tungekuwa tunatumia fedha zote kununua, kuagiza nyama tu. Imeajiri Watanzania wangapi? Shughuli tukijivunia leo, vijana wamesoma, wengi wamesoma na mifugo. Tukijivunia leo kujenga shule, tumejenga kwa mifugo. Tena kwa kuiuza yenyewe, kutoa michango, lakini kwa kusomba mchanga na mawe kwa mifugo. Leo kilimo asilimia 17 mpaka asilimia 27 ya nguvu kazi ya kilimo inafanywa na mifugo. Mifugo hiyo hiyo, wakati mnaenda kulima, wengine wamechinjwa kwa ajili ya wale, ili wale wanaoenda kufanya kazi, zingine wameenda kulima. Mazao yanasafirishwa na mifugo. Kwa hiyo hii mifugo hii ni rasilimali na tunu kubwa tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, na lazima tuzilinde kwa nguvu zetu zote na wivu mkubwa. Wanyamapori walioko porini tunawapenda na lazima tuwe nao kwa uchumi wa nchi yetu. Mifugo tulio nao lazima tuilinde kwa uchumi wa nchi yetu na kwa maslahi ya taifa letu. Asanteni sana.